Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki, tarehe 2 za mwezi wa 4 2026. Hii ni Amka na Baraka One TV na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira na Fizi, baada ya mapigano makali, wazalendo waingia Minembwe, huku Uvira usalama ukizidi kuimarishwa. Wazalendo watuma vikosi mbalimbali kwenye sehemu mbalimbali za uwanja wa mapigano. Kivu ya Kaskazini, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, wazalendo njiani sasa kuingia Mpeti kwa ulinzi zaidi katika hayo maeneo, huku mkoani Tanganyika Kamanda Majita Yave Charle awataka wanajeshi wa FARDC kutokukimbia vita, badala yake wapigane na gaidi M23. Ituri, Gavana Luboya Nkashama Johnny aitaja Ituri kuwa kimbilio siku zinazokuja, huku Umoja wa Ulaya ukikata msaada kwa jeshi la Rwanda linalofanya kazi zake nchini Msumbiji, na pia serikali ya Burundi yatoa takwimu yaliyotokea baada ya ghala la silaha kuwaka moto jijini Bujumbura. Huku unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV, usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yeyote ambayo kuna zinaidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia usikose kushiriki katika Operation Saidia Muzalendo. Na kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambazo kunaziona kwa skrini yako, na moja kwa moja utakuwa unawasiliana na Baraka One TV. Tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira pamoja na tarafani Fizi ambako baada ya mapigano makali wazalendo waingia ndani ya kitongoji cha Minembwe tokea Jumatatu ya mwezi wa tatu wiki iliyopita na hadi kufika tarehe 1 za mwezi wa 4 2026, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na wazalendo walianzisha operesheni dhidi ya magaidi wa M23 maeneo ya Bidegu na hivyo kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kuondosha magaidi wa M23. Siku zote hizi magaidi wa M23 wamekuwa wakijiripoti mara kwa mara kwa vikosi tiifu kwa serikali, na yote ni kutokana na kushindwa kwao kustahimili na kuvumilia vipigo ambavyo wako naviona kila kukicha. Vyanzo vyetu kutoka katika uwanja wa mapigano vinaeleza ya kwamba mpaka ilipofika siku ya tarehe 1 asubuhi na mapema, vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vilifanikiwa kuingia ndani ya Minembwe Centre, licha ya kwamba tangazo hilo bado halijatolewa rasmi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tulipojaribu kuongea kwa njia ya simu na msemaji wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini wa Obwela Dalto, alithibitisha ya kwamba tukio hilo hawezi kulizungumzia kwa sasa, badala yake atalizungumzia kwa baadaye, maana bado shughuli zingali nyingi za kuendelea kusawazisha pale ambako walikuwa wanaendesha operesheni hizo. Lakini pia Baraka One TV iliweza kuongea na kamanda Dawa ya Panya na kuweza kupata taarifa kamili na kuhakikisha kwamba hadi sasa Minembwe iko mikononi mwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wa jiji la Uvira, hali ya usalama bado inaendelea kuimarishwa, maana vikosi vya wazalendo vimeweza kujitenga katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuendeleza kuimarisha vikosi vyao ili kupigana na magaidi wa M23. Kitengo maalum cha wazalendo ambacho kiko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinachoongozwa na mratibu Jezi Zembe Zembe akiwa pia chini ya uongozi wa kamanda Delfe Kalembe Ngomanzito, wanataka raia wa Uvira kuweza kuelewa mambo yafuatayo. Kutokana na juhudi za M23 kujaribu kujipenyeza katika maeneo mbalimbali ili kuweza kuleta vurugu kwenye kambi za wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakiendelea kuvunja mikataba ya cessez-le-feu.
Wazalendo wameweza kuchukua jukumu hilo na kugawanya vikosi vyao katika kila eneo kuanzia tarehe 1 za mwezi wa 4 2026. Vikundi maalum vitakwenda maeneo ya Kirungu, Mitamba ambavyo vitaongozwa naye Kamanda Ruhota na Kabaka, na hivyo kuanzisha mapigano dhidi ya magaidi wa M23 ambao walijaribu kujipenyeza maeneo ya Mitamba. Kijiji cha Mitamba kiliweza kuingia mikononi mwa wazalendo hiyo siku ya tarehe 1 majira ya saa 10 baada ya mapigano makali ya magaidi wa M23. Mapigano mengine yameripotiwa maeneo ya mlima Kiamate ambako magaidi wa M23 walijaribu kuvamia kambi za wazalendo na vilevile kwenye kijiji cha Kirungwe ambako raia waliweza kukimbia makazi yao na kuelekea maeneo ya Nyamoma, Ndunda pamoja na Rusabagi, na wengine pia kujikuta wanakimbilia kwenye pori ya Ruhatwa ikiwa inaelekea maeneo ya Ngendo. Hadi sasa vikosi vya wazalendo vimefanikiwa kupanda mlima wa Kiamate na hivyo kabisa kuwa karibu kwa ajili ya kushambulia mlima wa Kabunambo ambako huko upande wa juu. Kwa ripoti zingine kutoka jijini Uvira, huyu hapa Rafael Roger Seko.
Baada ya timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumaliza kwenye fainali ya kuwania kwenye kombe la dunia ambalo litakalochezwa kwa Marekani, timu ya DRC baada ya kuipiga Jamaika bao 1-0 hiyo jana, nchi nyingi za barani Afrika zimetoa pongezi kubwa sana ya kusema kwamba zinapongeza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ushindi huo ambao uliipandisha timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika hali ya juu. Nchi ya Rwanda ambaye alikuwa akisapoti M23 katika mapambano yanazidi kujiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kupitia kibarua kiliotolewa hii leo, wamesema kwamba wanapongeza timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard kwa kufuzu tena na kuwania kwenye kombe la dunia, hatua ambayo wadadisi wengi wa mambo wamesema kwamba ni uchochezi tu na kutaka kuleta uchokozi kwa upande mwingine, hata kama ni nchi jirani ambayo kuwa kila wakati kinasapoti mapambano ambayo yanayojiri katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya DRC baada tu ya kusikia ushindi wa timu ya taifa kushinda bao 1-0 dhidi ya timu ya Jamaika, wametoa kibarua kusema kwamba wafanyakazi wote wa serikali hawatotumika katika siku hiyo. Upande mwingine, msemaji wa chama cha Lamuka Bwana Prince Epenge mbele ya vyombo vya wapashaji habari alisema kwamba hiyo ni ubadili mtupu na kutokufanya kazi za muhimu kwa kuacha kuweka siku ambayo inaitwa journée fériée kwa sababu tu ya ushindi wa timu ya taifa. Upande mwingine, Prince Epenge amesema kwamba hata kama timu ya taifa ilikuwa imefuzu na imefanya vizuri katika michuano hiyo, ilikuwa anatakiwa kujituma tena na kufanya vizuri zaidi, na serikali iendelee na kazi, kwa sababu mechi ni mechi na kazi ni kazi ya kuleta maendeleo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utafahamu ya kwamba Prince Epenge ni msemaji wa chama cha kisiasa cha Lamuka chake Martin Fayulu Madidi ambacho kinakuwa ni cha upinzani. Tukiendelea katika taarifa hii ya habari, upande mwingine, shirika kiraia ya Machozi ya Raia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Uvira inaipongeza tume ya DGM katika hatua aliyofanya kwa kusema kwamba wanataka wanatoa tena lie de passport tena lie kwa dola 40 kwa kila mwananchi yote na ikiwa na validite ya miezi 3. Upande mwingine, $40 hiyo ambayo kila mwananchi anatakiwa kutoa ili kuuza vikaratasi vya immigration ambayo ni tenali ambayo itasaidia katika miezi 3, itakuwa inasaidia katika hatua ya nchi mojawapo za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukitaja Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Dubai, Rwanda, Burundi, Angola, Mozambique, Benin, Cameroon, Nigeria. Upande mwingine, Machozi ya Raia, shirika hilo la kiraia limetoa pongezi na kusema kwamba linashukuru serikali kwa hatua hii ambayo ilikuwa ya kusaidia. Kuhusu mapambano yanaendelea kujiri huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa hasa maeneo ya nyanda za juu za milima inayoelekea Uvira, huko maeneo ya Minembwe ambapo kunazidi kuripotiwa mapambano makali huko juu. Kiongozi ambaye anaongoza upande mwingine Bwana Kashindi ametoa pongezi kwa jeshi la taifa kwa ile jitihada ambayo wanazidi kufanya kwenye mapambano hayo, na amewaonesha kwamba wanatakiwa kuheshimu na kutokukiuka masuala ya kuheshimu haki za kiutu ambazo upande mwingine mapambano yanaendelea kuripotiwa Wao jeshi la taifa FARDC wakisaidiana na wazalendo wakiendelea kupambana dhidi ya M23 ambayo imekutana na vikosi vingine vya Gumino Twirwaneho Red Tabara katika maeneo hayo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi ya Rwanda vile vile imenyang'anywa nafasi ya kutokupewa misaada baada ya azimio ya nchi mojawapo ya Ulaya ambayo utafahamu Union Européenne, yani Umoja wa Nchi za Ulaya imesitisha usapoti jeshi la Rwanda RDF katika maeneo ya Mozambique, ambapo ya Umoja wa Ulaya amesema kwamba Kigali na sapoti M23 katika mapambano yanayojiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upande mwingine, nchi ya Ufaransa, Portugal, Italia wao zimesema kwamba Umoja wa Ulaya unatakiwa kuendelea kusapoti Rwanda kwa hali iwezekanavyo kwa sababu ni nchi ndogo. Nikiripoti kwa niaba ya Baraka1 TV, naitwa Rafael Sekoroje. Asante kwa muda wako.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Fizi na Uvira, tujielekeze huko jimboni Kivu ya Kaskazini ambako FARDC na wazalendo njiani sasa kuingia Mpeti kwa ajili ya ulinzi, eneo ambalo magaidi wa M23 walitelekeza. Kwa sasa hali imeonekana kuendelea kuwa vizuri kwa upande wa vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo ambao wamekuwa wakidhibiti maeneo kadha wa kadha, maeneo yaliyotelekezwa ama kuwekewa mtego na magaidi wa M23. Maeneo ya Kipese M23 walijifanya kuweza zaidi, lakini kwa bahati nzuri vikosi vya serikali na wazalendo walikuwa makini zaidi na hivyo hawakuweza kuangukia kwenye mtego wa M23. Badala yake kilichofuata ulikuwa ni moto na kufanikiwa kuwakimbiza magaidi wa M23 katika hayo maeneo. Tarehe 1 vikosi vya FARDC na wazalendo vimeonekana vikiwa njiani kwa ajili ya kudhibiti maeneo yote ya Mpeti, na ni kutokana na shambulio lililojaribiwa na magaidi wa M23 lakini bila kuzaa matunda.
Kamate tu position moya. Tuviringe sana vitu maji ya mbaya. Mon lieutenant.
We.
Ozayo ozoke de filmer.
Hapa ni kwenda Peti, tunaenda Peti huku, angalia adui mwenyewe iko hapo, takuwa hai maana hapa kama ni liwalo liwatu danger.
Niachie basi.
Kamata.
Kamata.
Sura wako hii.
Kamata hivi, kamata.
Unakosea kapitene sehemu unafanya discipline kuparade nani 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 de peloton même chose unakuya malizia.
Ni mimi. Njoo mimi. Ula sako shako kama shafika fanda itwale muko vya buzito humu.
Les éléments de la RAD. Njo bale, njo bale. Hapa ni Peti direct.
Eh bana, tunafungua tunaenda, komandana alitapita. Tutamkutana mbele.
Bon, unasema nini bwana mkuu?
Hapa ni kuendelea afande.
Ah, sawa.
Très d'accord.
Kimbie baende.
Oui.
Kazi njema.
Hapa tunaenda.
Tukiachana na taarifa hizo kutoka huko mkoani Tanganyika, Kanali Majita ya Charles hawataka askari wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wako kwenye mstari wa mbele kuendeleza kutwangana na sio kukimbia, maana kukimbia ni sawasawa na kumpa adui nafasi. Wanachotakiwa ni kuweza kusimama na kutetea taifa. Hawawezi kukimbia, maana wakikimbia wanakimbilia wapi na kwa nini wakimbie ili waweze kumwachia adui nafasi? Kamanda huyo ambaye ameonekana mara kwa mara akiwa anawapa moyo na kuwapa mafunzo ya wananchi wema na pia kuwapa mafunzo ya jinsi askari anatakiwa kuwa ngangari kwenye uwanja wa vita kwa ajili ya kutetea taifa lake, familia yake pamoja na ardhi yake.
Siko eri yo ozotika mboka wana, ozotika ngo na maboko ya nani? Vous comprenez? Oui. Et puis okokima ti wapi? Esika ozokende wana, plus ozokima, plus ozopesa monguna esika. Et il faut résister. Résister à l'ennemi et il fuira loin de vous. Est-ce que toyokani? Soki bo résister, ennemi akosala nini? Akokima. Esengeli bokimisa monguna, me monguna akimisa yo na ndako na yo te. Yo oza na mboka na yo, oza congolais, me monguna aya kokimisa yo na mboka na yo. Jamais. Bato wana bazwi manduki, baza ba rebelle, baza banguna ya mboka oyo, esengeli yo résister bango mpo bakota te. Yango wana il faut bozala na esprit ya bitumba na kati na bino, mpe kokima bitumba te. Kokima ezali haute trahison. Na ntango soda azokima bitumba, atrahir mboka na ye. Slogan oyo bozawa, ne jamais trahir le Congo. Mais ere yo ozokima wana, otrahir nani?
Congo.
Alors, Ne jamais trahir le Congo eza slogan ya pamba te, mais ba ebele awa baza kovioler yango.
Congo.
Bozokima. Ere ozokima deja osali nini? Otrahir mboka na yo. Yango wana nateyi bino kovanda malamu na population. Na ntango ya bitumba awa, esengeli population nyonso ezali awa elinga bino, bazala elongo na bino mpe batambola na bino elongo. Ata soki amoni monguna quelque part, akoya kosignaler yo. Mpo na nini? Parce que oza na ye na en bon terme. Mais soki bozali mabe na population, population ekozala besoin na balibérateur. Balibérateur ya lokuta wana, ere bakoya, bazoyela baminerais, bazoyela mbongo, bazoyela mpo baviole basi na bino. Ekozala pasi, oza na munduki, mais soda mosusu alalela yo mwasi. Nani akosepela na yango? Alors yango nayebisi bino ke molimo ya bitumba elata bino. Molimo ya vengeance ya kose venger na ennemi. Esengeli ennemi akima, asentir ke mapinga ezali mpe eza ya koteleme. Yango wana mateya nazaki na yango, nateyi bino evandeli malamu ya basoda na bandeko ba civil awa toza na front. Eloko ya mibale nateyi bino ete responsabilité ya soda, ndenge olati drapeau, ndenge olati écusson, eza kolakisa ye ete mboka nyonso ya Congo na misala, na justice, na paix e na kimia nango eza na responsabilité na yo. Eloko ya misato nateyi bino ezali ete bozala vigilant, parce que na katikati na biso awa ba traître bazali, ba Judas bazali, bazozela, bazosolola na ba M23. Me ngai nayebisi yo ke yo soki tokangi yo, yo tokomema yo na boloko te, tokotumba yo.
Boye!
Oyebi Judas na ntango atekaki Yesu, Judas asalaki nini? Amidiembikaki. Alors tokodiembika yo mpe okokoma na Lubumbashi te, okokoma na Kalemi te, tokodiembika yo parce que oza mutu mabe. Ndenge boza boye, bokata ba relation na bandeko nyonso boyebanaki na bango, baoyo baza na kati ya M23. Bokata ba relation wana mpe botya bango na ba liste noire, parce que bango nde baza kotindela bino ba message ya kobanga. Oh, biso wana tozoya, oh, biso wana tokomi. Yo mpo oyoka ndenge wana opakati. Ere opakati, ozotikela mboka na maboko ya
nani?
Bandeko, botala nanu awa, botala na Goma.
Ba Rwandais baye batie gouverneur rwandais. Babukavu botala ndenge baza konyokola population.
Boyo.
Ezoswa bino te.
Ezoswa. Kasi makolo nani?
Sikoyo yo nde défenseur. Ba civil batieli yo elikya, me bamoni moto oyo batieli elikya aza indifférent, aza kosala eloko te. Ngonga yango ekoki ya biso kobundisa monguna mpe kobimisa ye na kati ya mboka na biso.
Boyo.
Guerre oyo ekozala molai, bakozonga kaka ndenge bayaki.
Boyo.
Tokobeta bango ti na ti, tokozongisa bango epai na bango.
Rwanda.
Alors mpo tozongisa bango, bozala vigilant, bozala batraître te.
Boyo.
Il faut être, bozala ba vrai patriote.
Boyo.
Armée eza besoin ya ba bon citoyen, bacitoyen oyo balingi mboka na bango.
Boyo.
Patriotisme eza koloba nini? Il faut ozala na bolingo ya mboka na yo.
Boyo.
Mpo na mboka na yo okopesa makila na yo, mpo na mboka na yo ondimi baboma yo, mpo na mboka na yo ondimi makambo nyonso ya mabe eyela yo, me monguna azwa mboka na yo te.
Boyo. Boyo.
Me tozomona bino bolingi lisusu mboka te. Na ntango yo oza kokima bitumba wana, eske olingi mboka na yo?
Tolingi mboka. Négatif.
Alors tozongela nanu. Ngai soda ya FARDC,
Ngai soda ya FARDC.
nazali motumbi mbeka.
Nazali motumbi mbeka.
Ngai moko mbeka,
Ngai moko mbeka.
makila na ngai mpo na ekolo.
Makila na ngai mpo na ekolo.
Voilà, je pense que botikala kokanga yango, slogan wana ezonga kati na bongo na bino. Boyeba ete biso ndenge toyeba oye, tondimi kopesa makila na biso mpo na mboka oyo.
Mpo na ekolo.
Huko unazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV. Tarehe ni 2 mwezi ni wa 4 2026, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Amka na Baraka1 TV. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Toronto pamoja East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam, kila sikiza Baraka1 TV. Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Liteshe, Da Asha, Da Arena Kis Kandeka, Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jacques Baguma kutoka Uganda, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie mkoani Ituri ambako gavana Luboya Nkashama Johnny ataja Ituri kuwa kimbilio siku zijazo, huku Umoja wa Ulaya ukikata msaada wake kwa jeshi la Rwanda la ludumu nchini Msumbiji. Vilevile Burundi yatoa takwimu ya baada ya tukio la moto ndani ya kambi ya Musaga ya kijeshi jijini Bujumbura. Gavana wa Ituri Luboya Nkashama Johnny akiwa mbele ya wadau mbalimbali ndani ya mkoa huo wa Ituri ambao kwa sasa asilimia kubwa hali ya kiutulivu na pia maendeleo na usalama ukiwa unazidi kuimarika. Gavana huyo wa kijeshi ameweza kuzungumza na wadau hao na kutaja maneno yafuatayo kwamba mkoa wa Ituri sasa utakuwa ni kimbilio kwa siku zijazo, maana kutokana na maboresho yanayofanyika na maendeleo yanayozidi kuonekana, basi asilimia kubwa ya Wakongomani watakuwa wanakimbilia Ituri kwa ajili ya usalama zaidi.
Avec 300 camions quand je suis arrivé ici. Et aujourd'hui, nous sommes à 1000 camions. Les 700 là disparaissaient dans la nature. Je parle de la taxe tout simplement. Et aujourd'hui, nous sommes à 3 500 000. Si j'enlève la taxe conventionnelle, c'est-à-dire que la province de l'Ituri, mensuellement, elle fait 1 600 000. Ce qui est très grave, plus que grave. Donc, la fraude est un sport que nous aimons. 1 600 000, alors que les Ougandais, la dernière fois, je crois qu'ils ont publié leurs chiffres. Ils étaient à 5 milliards 900 pour l'exportation de l'or. 5 milliards 900. Alors, si je parle de la fiscalité maintenant, je crois que la dernière fois avec le chef du ressort, c'est comme ça qu'on l'appelle, parce qu'il y a encore, c'est un sous-directeur, c'est ça, parce que le Chef de division est encore dans la grande à Kisangani. Il y a eu même des problèmes pour percevoir les impôts. Bien qu'on ait dit qu'en 2024, les assujettis vont payer, mais ils ne seront pas contrôlés. Et donc le contrôle est arrivé maintenant. Il a fallu que je rencontre les opérateurs économiques pour leur faire comprendre qu'il faut payer effectivement. L'impôt, c'est obligatoire et c'est unilatéral. Obligatoire et unilatéral. Si vous voulez que nous continuions avec le développement, nous devons payer cela. Aujourd'hui, nous avons un aéroport. D'ici là, cet aéroport va devenir international. Nous avons une grande université. L'État, ici, en ce qui concerne les routes, nous sommes arrivés à 31 km, alors que la province va en faire 48. 48. Donc, taxes et impôts, nous allons arriver au moins à 70 km. Donc, il faut beaucoup de sérieux. Il faut beaucoup de sérieux. L'Ituri est devenue une province d'avenir. Une province d'avenir. Et nous, en tant que grands responsables, nous qui sommes présents ici, nous devons le comprendre. Voyez tout simplement ces délégations qui arrivent. Voyez comment ils sont en train de nous féliciter. Parce que le changement est permanent. Permanent. Et donc, nous devons continuer sur le même chemin. Pour que, et je suis très sûr, très sûr, peut-être je vais partir avant, que ce grand programme ne se termine, mais au moins, pendant que je suis là, étant sûr que je ne touche jamais au dollar de l'Ituri, faisant un effort. Si on s'était fait confiance il y a 5 ans, ça fera 5 ans dans 2 mois, je crois qu'on serait très loin. Est-ce que vous pouvez vous imaginer que c'est seulement avec 3 500 000 $ que nous sommes en train de faire ce que nous sommes en train de faire, de réaliser ce que nous réalisons maintenant? Et donc, si aujourd'hui nous nous décidons, nous qui sommes ici, parce que nous avons aussi des représentants des opérateurs économiques, si nous nous décidons, nous pouvons aller très loin. Et en 5 ans encore, je crois que nous allons égaler le Katanga. 5 ans, nous allons égaler le Katanga. Goma sera dépassé. Goma sera dépassé. J'ai eu la visite, la dernière fois, du secrétaire général adjoint, qui est arrivé ici après pour la première fois. Lui était déjà arrivé ici plus de 5 ou 4 fois, je pense, qui est arrivé ici avec une générale américaine, 3 étoiles même. Quand il est arrivé à mon bureau, avant que le secrétaire général ne prenne la parole, il a dit: Bunia is a paradise. En fait, Bunia, c'est parce qu'elle a vu Bunia, mais en fait, c'est l'Ituri qui est le paradis. Il y a 2 jours, je crois qu'il y a une semaine, il y a un opérateur, un agriculteur ici qui m'a envoyé des photos de maki. J'ai vu ce qu'il est en train de faire. Les pommes de terre, les petits pois, des pommes. Si aujourd'hui nous pouvons nous mettre au travail et nous pouvons, n'est-ce pas, nous pardonner pour que nous ayons la paix avec ce que nous allons avoir aujourd'hui, enfin ce que nous avons déjà, parce que les avions peuvent décoller d'ici, les grands cargos peuvent décoller d'ici. Je vous assure que nous irons très loin dans très peu de temps. Donc prenons ces séances au sérieux.
Pour que chacun de nous puisse aller sensibiliser. Quand on paye l'impôt, ce n'est pas une punition, c'est une bénédiction. Et quand on vole l'impôt, c'est une malédiction. On parle de la fiscalité et de la parafiscalité. Si vous touchez à la fiscalité, à la parafiscalité, vous serez maudit. Dieu n'aime pas qu'on maudisse les gens. Mais malheureusement, c'est ça. C'est ça le principe. Ne touchez pas à ça. Et payez. Et pour que les gens payent, il faut les sensibiliser. Il faut savoir qu'ils sachent pourquoi ils payent. Parce que des fois, on pense que c'est une punition. Merci et bonne chance à tout le monde.
Upande mwingine huko barani Ulaya, bunge la Umoja wa Ulaya limeweza kupitisha na kuidhinisha jukumu la msaada wa jeshi la Rwanda linalofanya kazi ya kupambana na ugaidi nchini Msumbiji kuweza kusitishwa kwa sababu ya Rwanda kuendelea kushiriki katika mauaji mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti mbalimbali za Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Mataifa zimeweza kuendelea kuilaumu serikali ya Kigali kuendelea kutumika na M23 na hivyo kusababisha maafa makubwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya kuweza kupigwa marufuku hayo, vile vile Rwanda imetakiwa kuweza kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haraka iwezekanavyo kabla ya tarehe 14 za mwezi huu wa 4 kukamilika. Upande mwingine, serikali ya Burundi kupitia msemaji wa jeshi la Burundi imeweza kutoa hali ya watu 13 ambao walipoteza maisha, ndani yake kukiwa hakuna mwanajeshi mmoja, huku wengine 57 wakiwa ni majeraha ambao hao ndio wanajeshi, na yote ni kutokana na madhila yaliyotokea tarehe 31 kuelekea tarehe 1 za mwezi wa 4 baada ya ghala la jeshi kuweza kuungua moto jijini Bujumbura, kambi ya kijeshi ya Musaga. Na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa matangazo yetu ya asubuhi ya hii tarehe 2 mwezi wa 4. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 jioni. Hii ambayo ulikuwa unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga.